Mstahiki Meya, katika jitihada za kutekeleza kwa vitendo dira na dhamira ya manispaa ya Temeke katika sekta ya ardhi, hususani kwa upande wa utatuzi wa migogoro, manispaa yako Mstahiki Meya imefanikiwa kutatua migogoro mitatu mikubwa kati ya migogoro sita iliyodumu kwa muda mrefu sana. Migogoro iliyotatuliwa ni kama ifuatayo. Moja ni mgogoro kati ya manispaa na wananchi 72 waliochukuliwa maeneo yao kwa ajili ya kujenga huduma za umma kama shule na zahanati. Wananchi wapatao 72 leo watapatiwa viwanja mbadala vilivyoko Tundwi Songani. Mgogoro wa pili ni mgogoro wa Keko Akida, mgogoro maarufu kabisa huu na wananchi. Wananchi wameshapimiwa na mchoro wa mpango miji umeshaidhinishwa. Shukrani kwa jitihada za Mheshimiwa Waziri wa sekta husika, lakini pongezi pia kwa halmashauri yako kupitia idara ya mipango miji. Mgogoro wa tatu ni mgogoro uliotokana na uvamizi wa maeneo ya NSSF yaliyoko Mwampemba na Malela katika kata ya Tuangoma, ambapo viwanja vimeshapimwa, michoro ya mipango miji imeshaidhinishwa ili kukamilisha kazi hii. Mstahiki Meya, maeneo ya wananchi hawa 72 yalitwaliwa na manispaa kama nilivyosema kwa maslahi ya umma, hususan kwa ajili ya kujenga miundombinu ya shule, barabara na kadhalika chini ya miradi kama vile MEM na MES. Na ili kutimiza azma ya kulipa fidia hizi, manispaa yako Mstahiki Meya katika mwaka wa fedha 21/22 na kupitia kamati zake za kisekta na za kudumu na baraza la madiwani iliridhia ununuzi wa viwanja hivi 72 vyenye jumla ya mita za mraba 45,594 katika eneo la Tundwi Songani, kata ya Pemba Mnazi, manispaa ya Kigamboni kwa thamani ya shilingi milioni 273,564,000. Mstahiki Meya, eneo la fidia limepimwa kwa kuzingatia michoro ya mipango miji na viwanja vimewekwa huduma za barabara nzuri sawa na maelekezo ya baraza lako la madiwani. Mwisho lakini sio kwa muhimu, Mstahiki Meya, naibu meya, kamati ya uongozi na wananchi hawa, nitoe shukurani za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuwa karibu na kutatua changamoto mbalimbali za wananchi kupitia sisi watendaji. Na sisi tunamhakikishia kwamba wakati wote hatutalala, tutahakikisha changamoto ambazo zinawakumba wananchi, kero ambazo zinawakumba wananchi tunazitatua, na huo ndio msingi wa utumishi wetu ndani ya serikali.
Kwa hiyo kilichotokea hapa leo ni uwezo wa manispaa ya Temeke kutatua migogoro yake ya ndani, manispaa yenyewe, kwa sababu ipo kasumba siku hizi, mambo yakitokea, matatizo yakitokea, mpaka yaende huku, yaende serikali kuu, yaende wapi, yaende wapi, watu walalamike, mpaka wengine wampigie simu Mheshimiwa Rais, huyu ampigie simu mkuu wa mkoa, huyu ampigie simu nani, ndio watu watekelezewe haki zao. Lakini Temeke sivyo. Tulichukua maeneo ya wananchi. Leo tumekaa na baraza la madiwani na watumishi wetu wakiongozwa na mkurugenzi, tukasema tutalipa. Leo tumelipa. Hiyo ndiyo manispaa ya viwango ambayo sisi tunaitaka, na tuwaahidi wananchi wenzetu wengine, wananchi wote ambao wana malalamiko dhidi yetu wawe na subira, tutakaa tuone namna gani tuyamalize matatizo haya, na uongozi ni uwezo wa kuyamaliza matatizo ya ndani nyinyi wenyewe. Kwa Temeke tulikuwa na matatizo na mgogoro na watu 72, mgogoro wa miaka mingi, na migogoro hii isipotatuliwa ndio inachonganisha wananchi na serikali yao. Kwa tuliona kuna mgogoro, wananchi wanadai, wananchi 72 wanadai viwanja mbadala.
Na kweli tulivichukua, tukatengeneza shule, tukatengeneza vituo vya afya. Ni mgogoro. Sasa tukakaa sisi wenyewe tukasema hapana, tutenge bajeti zetu, tufanye, tujibane huku na kule, tulipe. Na dawa ya deni ni kulipa. Leo tumelipa. Kwa hiyo wito pia kwa wananchi wenzetu wote ambao wana migogoro na manispaa ya Temeke, kwa kipindi chetu tuwaahidi kwamba tutahakikisha kama mgogoro ni wa kulipa basi tutalipa, kama ni wa kuzungumza basi tutazungumza. Lengo letu tuisaidie serikali yetu, tumpunguzie Mheshimiwa Rais mambo ambayo sisi tunaweza kuyamaliza, ili kupunguza uchonganishi baina ya wananchi na serikali yao. Haya madogo madogo yakiweza kumalizika basi yamalizike.
Binafsi niseme kwamba leo sisi waheshimiwa madiwani tumefarijika sana kwa tukio kubwa lililofanyika ndani ya halmashauri yetu. Tumekuwa na changamoto ya muda mrefu sana, naweza kusema zaidi ya miaka 20. Changamoto hii kwa ajili ya fidia ya wananchi wetu ambao walitoa maeneo yao na sisi halmashauri tukayatumia katika mambo ya maendeleo mbalimbali, kwa mfano kujenga mashule, kujenga zahanati, masoko na kadhalika. Wananchi hawa wamekuwa wavumilivu. Tulikuwa tumewaahidi kwamba tutawapa maeneo mengine, lakini muda umekuwa ni mrefu kupitiliza. Nisikitike kwamba hata wale wenye maeneo baadhi yao walikuwa wanakuja manispaa, hatimaye mauti ukawachukua, na wanaowarithi na wenyewe wakaanza kufuatilia. Kipindi chote hiko tulikuwa tukisema jamani, hawa wananchi watazamwe, dokumenti wanazo, halmashauri inasema tutalipa, tuna wajibu, lakini utekelezaji hatuendi kwenye tukio la kuwalipa maeneo yao ambayo sisi tuliyatwaa kwa kuwapa maeneo mengine. Lakini siku ya leo ya tarehe 14 ambayo kwangu mimi naweza kusema nitaiweka ni historia, sababu kuna wananchi walinifuata na nilisimama kwenye halmashauri yetu hii nikiungwa mkono na madiwani wenzangu, nikapaza sauti kuiomba halmashauri kupitia mkurugenzi huyu Huruma kwamba tunaomba wananchi wao wapate fidia yao, na kuwalipa fidia wananchi hao itakuwa hata kwa Mungu tumepata thawabu. Wananchi hawa wanahangaika, wanateseka, na haki yao ni ya msingi kabisa ambayo ipo katika maandishi. Namshukuru sana mkurugenzi na timu yake, walikuwa wasikivu, pamoja na mstahiki wetu meya. Leo tumeweza kukabidhi viwanja 72 kwa wananchi 72 ambao walikuwa wanadai zaidi ya miaka 20, na fedha ya kuyanunua maeneo haya ambayo tumetoa viwanja 72 ni mapato yetu ya ndani.
Jina naitwa Mbwana Maulidi Alawi, mtoto wa mzee Maulidi Alawi. Sisi tulichukuliwa eneo letu tangu mwaka 90 maeneo ya Yombo Vituka ambapo imejengwa shule ya Ukombozi na shule ya Yombo Vituka. Lakini tumefuatilia hili swala kwa muda mrefu kwa uongozi uliokuwepo, wakurugenzi waliopita, madiwani waliopita, lakini hatukuwa na mafanikio. Tukiwa tunaambiwa subiri leo, subiri kesho. Lakini leo hili swala limekuja kumalizika na kupewa hati hapa na nilokabidhiwa iko kiwanja Tundu Songani. Lakini namshukuru madiwani wote waliokuwepo kwenye awamu hii, namshukuru mkurugenzi kwa muda mfupi tu na ndugu naibu na meya na ndugu naibu meya kwa kuweza kulitatua hili swala na kuitatua changamoto hii iliyokuwa ya muda mrefu ya watu 72 tulikuwa tukija tunaondoka, tukija tunaondoka. Vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais mchapakazi mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndio mwongozo bora na yeye ndio alosema hahitaji kuona kero, hahitaji kuona mtu haki yake inapotea, lazima ahakikishe haki yake inapatikana na mtu haki yake inatendeka. Na leo kweli haki yetu imetendeka na tumepata haki yetu.
Naitwa Sayuni Emmanuel Madege, ni mkazi wa Kitunda, lakini eneo langu liko Buza pale stendi ya mabasi ya Mbande, ndipo ambapo palikuwa na shamba langu hapo ambapo serikali lilichukua kwa ajili ya kuwaweka watu wa mafuriko ya Jangwani yale ya kwanza.
Na kwa muda mrefu toka 93 mpaka leo tumekuwa tunafuatilia fidia bila mafanikio, lakini namshukuru Mungu aliyenipa kuishi. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wetu, mkurugenzi pamoja na mstahiki meya, kwamba hatimaye jambo hili linafikia mwisho, kwamba wamekubali kutupa fidia ya viwanja vingine na tayari wameshaanza kutupa kiwanja hiki kimoja, hivyo vingine vitaendelea kukabidhiwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kulisimamia jambo hili kwamba wananchi wake wapate haki zao. Mungu ampe kuishi, ampe maisha marefu. Asante, nashukuru.